Akubariki sana.
Amina.
Leo tuna somo linasema hivi, nguvu ya jina.
Amen. Amina.
Nguvu
Jina
nguvu, Kuna nguvu ndani ya jina.
ya jina. Amina.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani ya jina.
Amina.
Amen.
Watu wanachukulia kawaida, lakini jina ni kitambulisho ambacho kinaweza kukutambulisha mahali popote unapokwenda. Ukienda ofisi za NIDA wanakuuliza wewe jina lako unaitwa nani?
Amen.
Ukienda mahali fulani wanakuambia jina lako unaitwa nani?
Amen.
Ukienda unahamia mtaa fulani watakuuliza wewe unaitwa nani? Lakini ndani ya jina lako kuna mambo mawili. Jina linaweza likabeba roho, jina linaweza likawa safi. Sikia nikwambie kitu, huu ni utangulizi. Unaweza ukasema kweli mimi naitwa Paulo. Unaweza ukasema mimi naitwa Paulo, au mimi naitwa jina la fulani nzuri la kwenye Biblia, mwanamke fulani naitwa Esther Mwambela.
Amina. Amina.
Sikia, wakati baba yako anakupa jina hilo, alikuwa amewaza nini? Au wakati mama yako anakupa hilo jina aliona nini akakupa hilo jina?
Amina.
Amen. Amen.
Wazee wa zamani walipokuwa wanatoa majina, usikute ni mzee alikuwa ameenda kunywa pombe. Alipokuwa amefika kunywa pombe, kuna mwanamke akamtongoza akamkataa, alikuwa anaitwa Stella au alikuwa anaitwa Esther. Akasema mwanangu nitampa jina Stella, ataitwa nani? Esther. Kumbe una jina la mtu mmoja mlevi kahaba, alikuwepo kule kilabuni, sio yule wa kwenye Biblia, sio yule wa kwenye Biblia, sio yule wa kwenye Biblia. Mwambie jirani, sio yule wa kwenye Biblia. Sema ni Esther yule kahaba, alikuwepo kule kilabuni, alikuwa anauza pombe, akakutana na baba yako, alipomtongoza akamwambia nakupenda, alipomkatalia akasema ili nibaki kwenye kumbukumbu kwenye maisha yangu nitampa jina lake mtoto wangu, jina lako uliyenikataa.
Amen.
Utasema mimi naitwa Mathayo. Muulize baba yako, muulize mama yako, lile jina wakati anakupa wewe ni yule Mathayo kwenye Biblia au ni Mathayo mwingine?
Amina. Tubadilishwe baba.
Usikute kuna rafiki yake alikuwa jambazi, alikuwa anaitwa Mathayo, akasema kwa sababu yule alikuwa rafiki yangu sana, sitaweza kumpoteza kwenye maisha yangu, sitaweza kumpoteza kwenye kumbukumbu zangu, sasa nitamuita huyu mtoto wangu anaitwa Mathayo.
Amina.
Sio Mathayo wa kwenye Biblia, sio Mathayo wa kwenye Biblia, ni Mathayo ambaye ni jambazi, alikuwepo ni rafiki yake zamani zile. Sijui na mtu mmoja ananielewa, sijui mtu mmoja ananielewa. Leo nasema hivi kama profeti, nasema nguvu iliyo ndani ya jina lako, iliyolikalia jina lako, lazima ikiachie jina lako ili uanze kuwa huru katika jina la Yesu. Kuna watu kwenye Biblia, kuna watu kwenye Biblia waliambiwa na Mungu,
Amen.
badilisha jina hilo, hilo sio jina sahihi kwenye maisha yako.
Ndio. Amina.
Baada ya kubadilishiwa jina na maisha yakabadilika. Watu hawajanielewa, watu hawajanielewa. Kuna watu walipobadilishiwa majina na maisha yao yakabadilika. Usikute una jina, maisha yako yote yalikuwa yanateseka usiku na mchana, ni kwa sababu ya hilo jina lako ambalo unalimiliki. Tunaitwa Mary. Mary nani? Okay, ni nani? Wakati baba yako anakupa, alikupa kwa sababu gani?
Amen.
Mama yako wakati anakupa, alikupa kwa sababu gani? Naitwa Neema. Neema sawa. Jina hilo wakati unapewa ilikuwaje kuwaje?
Amen. Amen.
Leo majina yanaenda kuzaliwa upya kwa jina la Yesu. Majina yanaenda kuzaliwa upya kwa jina la Yesu. Ni kweli unaitwa Veronica. Je, ni Veronica ni yule ambaye tunamfahamu au ni Veronica mwingine?
Hatuelewi baba watu kwa hicho kitu.
Anasema mimi naitwa Yusufu.
Amen.
Mimi baba yenu si naitwa Prophet Nyundo Yusufu.
Amina.
Nisijivunie kuitwa Yusufu. Usikute baba yangu wakati ananipa jina hili sio Yusufu wa kwenye neno la Mungu, sio Yusufu wa kwenye Biblia. Kumbe alikuwepo Yusufu fulani ambaye ana tabia mbaya, akachukua lile jina akalipachika kwangu. Leo nasema jina lazima litakasike. Leo jina nasema lazima litakasike. Leo nasema jina lazima litakasike. Jina.